Tuongoze na tukafundishika na neno likakae ndani yetu. Ukafute yaliyoko ya kwangu na ukanitumie kama chombo chako, na jina lako litazidi kulitukuza. Na ni kwa mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu. Tafuta nafasi vizuri ukakae. Nilio mbele yenu naitwa mtumishi Mamake Masabo. Hakika niko chini ya mtumishi Pastor Charles Kongoro. Tunahudumu sote hapa Bombolulu. Tunazidi kumtafuta Yesu siku badala nyingine. Na mimi ni mama tu, sifikiri ni kijana, mimi ni mama, niko na watoto kadhaa, tunasubiri wajukuu. Amina. Hakika Yesu ni mwaminifu. Nataka niongee hivi wapendwa, asubuhi ya leo nimekuja kuwatia moyo, maana hakika changamoto za duniani ni nyingi, kusema ukweli. Saa hizi zinaongezeka kuongezeka, na ni kwa sababu ya kumtafuta yule mteule. Je, wakati utaingia katika hayo matatizo, utakata tamaa ama roho yako itakuwa na shaka ama roho yako itakuwa na wasiwasi? Kwa hivyo mpendwa, lazima ujiangalie wakati unapoishi ama mahali unapokaa, njia unazotembea, popote unapofikiria. Je, roho yako inakuanga namna gani? Je, imesimama ama inakuanga na wasiwasi ama umekata tamaa? Hizo zote jiangalie, maana ni njia ambazo zinakuta mwanadamu chini ya jua hili. Tukiziangalia kila kukicha, kila kuchao, ni kwa ajili ya jina la Yesu. Lakini sisi tuliokoka tunazidi kufundishana chenye nimepitia mimi, yani tunazidi kufundishana kwamba chenye nimepitia mimi kabla hakija kupata ukajue, hata kikikupata ujue nitakwepa namna gani. Ndiposa Yesu akasema wawili watatu wanapokusanyika pamoja, yeye huwa katikati, ni kwa ajili ya hayo mambo. Amina.
Amina.
Hakika Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu katika kila jambo. Ujumbe wangu wa leo unasema ya kwamba kuomba usipokuwa na wasiwasi. Yaani kuomba usipokuwa na wasiwasi, ama kuomba usipokuwa na shaka, kuomba usipokuwa na kukata tamaa ndani yako. Uwe na ujasiri ili Kristo akakutumie vyema, ili Kristo atembee na wewe vizuri na akakutoe pale mahali ulipo. Amina.
Amina.
Na wewe mwenyewe ndio utakayesimama, si mwingine, ni wewe mwenyewe. Ukisimama, Kristo atatembea na wewe vizuri. Twende katika kitabu cha Luka. Luka 18 hapo mwanzo.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Amina.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mstari wa pili. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Amina. Twende tu polepole. Hapa Kristo akasema kwa mfano ya kwamba inawapasa kuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Wakati mwanadamu utaomba na usikate tamaa, ama usiwe na wasiwasi wala usiwe na shaka ndani ya roho yako, pale ndipo Kristo anaanzia misingi yake pale ili akutoe pale mahali wewe ulipo. Amina.
Amina.
Tukiangalia Kristo anazidi kusema kwamba kulikuwa na kadhi mahali fulani ambapo roho yake ilikuwa haimjali Kristo, yani alikuwa na roho ngumu ndani yake, ambapo huo gumu tutaendelea na maandiko tukijua uliwekwa kwa sababu gani ndani yake, na huyu aliyekuwa hakati tamaa anamwendea ni kwa sababu ya namna gani. Ndugu, tuendelee na maandiko.
Mstari wa tatu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Amina. Hapo mahali ama katika hapo hicho kijiji kulikuwa na mjane mmoja mahali pale, na jinsi mnavyojua wajane jinsi walivyo. Mjane ni mtu ambaye amefiliwa na bwanake, alikuwa amefiliwa na mumewe, na hali ile aliyofiliwa na mumewe, isitujalisha aliachiwa watoto wangapi, isijalisha aliachiwa deni la pesa ngapi, isijalisha ni pigo gani alilokuwa nalo. Hata si ajabu wengine huachiwa hata magonjwa. Amina. Sasa ikawa anamfuata yule kadhi mahali pale, Anakuwa na kiburi, anajiinua. Eti nini? Yule ananiambia vile, hajui akili yangu. Ndiyo, sijui akili yako ama sijui unaishi vipi, lakini pasipo kutii, my friend, hata bishop, hata Yesu mwenyewe ashuke, hautaiona mbingu. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Amina. Tumpigie Yesu makofi wapendwa. Kadhi akafikiria rohoni mwake, huyu mjane
Kumbe wapendwa, vinachosha.
wapendwa, vinachosha.
Saa yote unafunga kwa ajili ya jambo moja, vinachosha.
Saa yote unafunga kwa ajili ya jambo moja, vinachosha.
Lazima Yesu atende jambo.
Lazima Yesu atende jambo.
Ajua huyu mwanangu ndio amelia miaka kadhaa, lakini siku ya leo.
Ajua huyu mwanangu ndio amelia miaka kadhaa, lakini siku ya leo lazima nitampa haki yake. Amina. Kama kadri ni mwanadamu alichoka mpaka akasema, akakiri ndani ya roho yake, leo akifika mimi lazima nitampa kile anachotaka. Je, siku hiyo Yesu akikwambia leo akija kanisani nitampa anachotaka, huwa wafika kwa ibada? Wangojea Jumapili, ole wako. Ole wako. Kwa sababu umempa Yesu siku moja. Na mjane alikuwa akienda kwa kila wakati. Kwa hivyo kwenda kwa ibada kwa kila wakati ni changamoto ya shida yako kuyayuka, ni changamoto ya shida yako kupata kuondolewa, ni changamoto ya shida yako kupata upenyo. Amina. Lakini ukiombewa siku mbili tatu, wewe unagairi. Mimi hata niliombewa mahali pale kanisani, hata na pasta mwenyewe, lakini hata bado. Kwani unafikiri pasta amebeba moyo wako? Pasta hajabeba moyo wako. Hapa mjane alienda mwenyewe, hakungojea kijiji. Amina. Unajua tunaweza kuwa tunasubiri vitu vingine tukifikiri wana kijiji ndio watakao kukuokoa ama wazee wa mtaa ndio watakao kukuokoa, lakini my friend, wewe mwenyewe binafsi na Yesu ukisimama pale ndipo utamaliza hoja za moyo wako. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo kadhi akaudhiwa na ile changamoto ya yule mama. Si ajabu tayari alikuwa amebeba mtoto mwingine mgongoni huku ameachwa na ujauzito wa miezi 6. Yaani amekaribia kujifungua, mtoto mwingine aliye nyuma hajatembea. Wewe mama ndiye huyo. Mama ndiye huyo. Mpaka kadhi akasema mahali imefika, atakuja jifungulia kwa ofisi yangu na mimi singependa, nitampa mali ya mumewe akakae na amani. Na pale ndipo alipopata uzima, pale ndipo alipopata furaha ya kijiji kile, pale ndipo alipobarikiwa katika kile kijiji. Isikujalishe ni watu wangapi wameongea kukuhusu. Ndio maana nakwambia, wakati utaweka wasiwasi kwenye ndoa yako, kufaulu itakuwa vigumu. Utaweka wasiwasi kwa shida ulionayo, haitaondolewa. Utaweka wasiwasi kwa njia unayofanya, Yesu hataondolewa. Lakini unapokuwa na ujasiri, umwambie Yesu, sasa nimevaa nguo ya ujasiri na niko na uhakika hapa ni mahali nilipo, nipo mahali pa sawa. Yesu jidhihirishe katika kiti cha enzi pale. Kristo lazima atakutumia 100 kwa 100, hawezi akakuacha. Hiyo hawezi. Kama huyu mwanadamu alitoa, Mungu ni nani? Huyu mwanadamu alitoa, Mungu ni nani? Sababu ni kwamba hatuji kanisani. Na unapokaa na marafiki, pia unakaa na marafiki adui. Unamsengenya mtumishi, wewe unakaa na marafiki aliye adui. Aliniambia mimi hata sijafanikiwa, pia mimi la kwangu aliomba sijafanikiwa. Wewe angalia rafiki yako uliye naye, angalia mwenendo wako ulio nao. Hujafanikiwa, si wajibu wa mtumishi kukufanikisha. Upo, ni wajibu wako na Yesu Kristo na kufunga pasipo kukata tamaa. Uondoe wasiwasi. Kitu nataka kukuletea ni wasiwasi. Jambo halijafanyika, tulia. Mbona sisi tunatulia tu jamani? Wewe Yesu anaweza Bwana. Yesu anaweza. Tuendelee tukamalizie na maandiko.
Mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake waliomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amina. Yesu, yani Mungu anasema, je, kwa nini sitawapatia nyinyi wateule wangu mnaoniomba asubuhi na usiku na mchana? Yani Kristo anatakaje? Anataka ndani ya moyo wako 24/7 unarani Yesu, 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 Yesu. Kama vile chukua tu mfano, angalia scouts wakati wana ni Ruto, si wako hivyo? Yaani wanaenda, hiyo napenda sana. Wanaenda na ujasiri tu, Ruto, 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 Ruto. Yaani mpaka pale mahali yupo. Sasa na wewe roho yako inatakana irani Yesu, Yesu, Yesu. Yaani unapotembea tu, yaani watu wanashangaa. Na huyu mwanamke ni mwanamke na gani? Hawasikuelewe ni kwa ajili ya mambo ya dunia, bali wakuelewe ni kwa ajili ya Kristo. Amina. Na ukiwa namna ile, my friends, utakula mema ya nchi. Sivyo? Sivyo tu ndivyo mnataka? Utakula mema ya nchi. Na Yesu anachokutayarishia jambo litakuwa la baraka. Upende usipende, halitarudi nyuma. Kumaanisha hivyo, hakuna adui atalirudisha nyuma. Hakuna mtu atainuka tena alirudishe nyuma. Hakuna vile utatatizika tena katika maisha yako na upate changamoto urudi nyuma. Yesu akikuinua, my friends, hivyo ndio hivyo. Wakikutazama hawakuoni, kwa sababu kwanza uliondoa wasiwasi. Unajua shida zinaposhika mwanadamu, kitu kinakuanga ni wasiwasi. Wasiwasi mpaka mwili kutembea unatetemeka wenyewe. Si eti hukula, umekula, lakini ukikanyaga dunia hivi kama ina shimo, inaingia ndani tu. Wewe ikifikia hapo, ondoa wasiwasi, mkabidhi Kristo na Yesu asimame na wewe, watakushangaa. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wa kwanza kifungu chake cha 5 mstari ni wa 14.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Amina. Hapa Yesu anatuambia kwamba ndugu, na wasihi mkawatie moyo wale ambao wamevunjika nini? Mioyo. Msizidi kuwavunja wapendwa, maana tumekuwa katika hali ya kuvunjana mioyo. Wakati unataka kuinuliwa, mwenzako anakuvunja moyo. Wakati umejua mwenzako jambo hili limemlemea, badala kama mteule mwenzako muinue, unamwangusha. Pale ndipo Wakristo wa leo tunakosea. Amina. Kwa hivyo hata unapopata jambo langu tu, umelisikia mahali umelipata na umesikia hukumu ndani yangu, tafadhali una chance ya kuniita, mwite mwenzio, kaa naye umweleze vizuri, mimi nilipitia na changamoto hii na hii na ikaisha. Na unapoitwa pia kama mteule, hata kama ile jambo unajua unanyamaza, usiwe mwalimu. Unajua wengine, yani mwingine unamwona hizi changamoto ni zake, unajaribu kumweleza, yeye ndo anakufundisha wewe. Imagine hilo jambo huwa halitakusaidia katika maisha yako. Inatakikana hata kama wajua, unanyamaza kwa ule wakati ili usikize. Inaweza kuwa kule kusikiza kwako kuna neno moja tu ndio ulikosea, spelling, sivyo? Spelling moja ilikuruka na hiyo ndio inakufanya uko jinsi ulivyo. Lakini ungemsikiza mpaka mwisho, ungepata moja kati ya lile jambo na Yesu Kristo akakuongezea. Kwa hivyo wapendwa, ni jambo la kutiana moyo. Utiwe moyo na wenzako, na ukiwa na mwenzako ukimwona amelemewa, umzidi kumtia nini? Moyo. Si wakati wa kumcheka, si wakati wa kumsema. Mimi naogopa wale watu wanaosema wenzi wao, kwa sababu weza nisema kwa hili langu mwaka huu, lakini huwezi jua lako mwaka ujao ni lipi litakufika. Hilo sasa.
Kwa sababu la kusema maneno ya watu. Jizuie. Kila jambo unaloliona jizuie. Kuwa kama mjane. Unajua yule mama mimi ananifurahishianga. Kwa sababu sio kwamba hakupata walimu njiani wakimwambia. Alipata watu tu. Wakamwambia wewe nawe siwachane na mambo, wewe nawe usifanye hivi, wewe nawe usimpeleke kwa lawyer, akiangalia pesa yenyewe hana, yani hana chochote. Watu wanazidi kumsukumia maneno, yakaona mimi acha nifuate yako, akajifariji mwenyewe ili akapate kile anachohitaji. Unajua tegemea na hitaji lako. Si kila jambo ukipata mtu unamweleza kwa sababu anahitaji yako. Wengine wako hapo lakini kuja kubeba nguo tu. Ulimuona akihubiri? Si umemuona hata wewe? Nimemuona basi. Mimi hata nilikuwa na zangu. Ndio ulikuwa na zako, lakini nakwambia angalia Yesu. Usiniangalie mimi hata. Pia mimi nami nimetumwa na napata kitu kupitia neno. Kwa hivyo kama umekuja hapo kuangalia, mwangalie Yesu. Maana Kristo ndiye aliyebeba uzima wa mwanadamu. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 15. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
Amina. Angalieni mtu asilipize mwenzake baya kwa baya, bali mkatende jema ndani ya Yesu. Amina.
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 Kwa hivyo tujiangalie Wakristo wa leo. Usiwe mtu wa kulipiza kisasi. Hata heri unyamaze. Mimi husema heri ninyamaze. Nikiona mambo yangu kwa mengi, nasema heri ninyamaze. Maana mambo ya kulipiza ni ya Yesu mwenyewe, si ya kwangu. Heri ninyamaze na nipate ya kwangu. Nikae na yaani kitu nataka ni nini? Sitaki roho yangu nijaze wasiwasi kwa ajili ya mtu. Ndiposa natamani ninyamaze na nifuate yale ya kwangu na niwe huru, nibaki na amani ndani ya Yesu. Kuliko nije hapa tuanze kuzozana mimi na wewe, my friend, utanionea moto wa kuotea mbali. Mimi simo, ninasimama na Yesu wangu. Heri niwe kama Jongo. Mimi napenda Jongo. Jongo utamkuta mahali anakoenda hajui. Hajui anaenda wapi na wala hajui anaenda wapi. Lakini wakati utamshtua tu, yeye anajipinda anarudi kule. Hajui kama huko ndo alikuwa anafukuzwa ama siko. Anarudi huko anakotoka. Anajua huko anakokwenda ndio hatari. Kwa hivyo ukiwa hivyo wokovu wako utaimarika. Ukiwa hivyo utasimama na Yesu. Lakini sio ukishtuliwa unasema he, kumbe yule hanijui. We, atanitambua safari hii. Nimemchekea siku nyingi, lakini siku ya leo ni finali. Finali wewe na mwanadamu. Mwanadamu ana finali. Yeye anangojea mavumbi tu kama wewe. Finali yake ni mavumbi. Wakati wewe tukimwambia lala salama na misumari inagongwa na hainuki, pale ndo finali yake. Si ndio? Ama kuna nyingine? Maana baada ile hatumuoni tena. Hatutawahi kukutana na yeye tena. Kwa hivyo usingojee mwenzako finali kwa kujionyesha kifua. Tazama Kristo, mtafute Yesu na finali yake itafika. Amina. Tuendelee na maandiko.
Mstari ni wa 16. Furahini siku zote. 17. Ombeni bila kukoma. 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amina. Yesu anasema furahini siku zote. Moyo wako uwe na furaha.
Unaomba leo ataka jioni tayari upate. Wewe unafikiri inawezekana? Ama ataka maombi huna bwana, toka barabarani atakayemkutana ni wako. Ni wako, wajuaje ni pepo? Wewe. Hiyo haiwezi kwenda hivyo. Hata una kitu fulani, toka hapo nje utakipata hapo. Kimewekwa na ni chako, chukua. Utajuaje ni chako? Si mpaka uulize roho. Je, hii njia ni ya sawa? Yeye anakuambia nishakuombea, utakayekutana naye ndiye wako. Never. Haiendi hivyo my friend. Unaomba.
Amina.
Kwanza unashukuru. Shukuru kwa maisha yako unayoishi. Kuna mwenzako ana mali yote, kama nusu ya dunia nzima ni yake, lakini hana amani, sivyo? Na wewe umzima na huna kitu. Ni nani mwenye bora zaidi? Si ni wewe? Kwa hivyo kitu yenye iko ni kushukuru kwanza. Unashukuru Yesu kwa kila jambo unalopitia. Umelala na njaa, my sweetheart, I love you. Yaani na umelala na njaa. Imagine. Unafikiri mwanaume atasikia nini? Atasikia raha. Raha juu ya raha. Eh? Sivyo? Umekosa dera ya harusi. Eh? Dera ya harusi umekosa. Badala mzee kukasirikia una dera, nakwambia mke wangu bado nakupenda bwana. Ah, yaani hata mwenyewe unasikia raha kabisa. Kwa sababu unashukuru katika kila wakati, kila wakati. Roho yako inabeba shukurani. Roho yako imebeba faraja. Umekosa chakula na una watoto. Unakalisha watoto wako kwa meza. Njoni tukule. Wakifika pale unawatilia maji. Kunyweni watoto wangu tukalale. Na unaombea na wanakunywa na mnaenda lala. Yaani kuna baki na amani. Kunakuwa na amani siku zote. Hata ukiamka asubuhi hata mtu anashangaa, hata Mungu mwenyewe ni vinamshangaza, inabidi mzee afanye kupigiwa simu, sio kwamba anaenda tafuta kazi. Anapigiwa simu nyumbani akijua anaenda kufanya kazi wapi, kwa sababu ya imani yenu pamoja na watoto imefanya kazi. Sivyo? Na hivyo mimi mara nyingi natumia tu hiyo. Sina kitu nyingine ati nitang'ang'ana. Namwambia Yesu ndio hawa na hivi ndio tumekula na watoto wangu, nawaeleza watoto wangu siwafichi. Sasa hivi kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo tukuleni yenye iko, tuombe, tushukuru, tuangalie Mungu kesho. Napigiwa simu nikiwa kwa nyumba, uko wapi? Kwa sababu tuko katika hali ya imani. Unajua ukiambiwa unaishi kwa imani, lazima ukatende mambo ya imani. Lakini tusiishi kwa imani ukatende mambo ya mwilini, utakorogeka. Utakoroga. Unaishi kwa imani ukatende mambo ya imani. Amina. Sasa mkiwa vile katika familia kutajawa na upendo na furaha na kuomba na kushukuru, na pale ndipo utamuona Kristo. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 19, msimzimishe roho. 20. Msitweze unabii. 21. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. 22. Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Amina. Hapa Yesu anatuambia msizimishe roho. Kuzimisha roho ni nini? Ni kwa mfano vile nimewaambia. Umefika kwa nyumba, baba hana pesa, chakula hakuna. Baada ya mshikani mkono muombe, unaanza kumwambia, unaanza kutuma mtoto, hebu mchungulie babako kama amelala. Sasa baba naye kwa sababu anajua tabia yako, anajifunga macho. Sio kwenda muamsha wewe, yeye anajifunga macho. Akishajifunga macho mtoto analeta habari, mama amelala, njoni tuombeni. Yaani mnazimisha roho pale pale. Mnachukua maombi yenu ya wewe na watoto wako, mzee umemtenga. Na ile haistahili. Kuamsha roho, familia yote uwe pale katika maombi. Na hiyo ndio ibada ya kwanza huko nyumbani. Hata kama umekwazwa namna gani, ule mimi nilikuwa napenda tu. Mimi hata ukinikwaza nafanya kazi ya bure, maana nitakuita na tuombe. Hutakuja na kufuata hapo hapo. Tukushike, sio hutaki nikushike. Mtoto wangu sasa kushika mkono. Nitachukulia nguvu zangu kwa mtoto, sivyo? Na mtoto alitoka wapi? Sasa katikati yetu. Sasa shida iko hutaki kunishika, shika mwanao, nishike mkono wangu tuzunguke.
Na imani. Kitabu cha mwisho nimalizie jamani wapendwa. Waraka wa kwanza wa Petro 3. Nikimaliza na mbarikiwe. Waraka wa kwanza wa Petro 3:9.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango ni wa 3 mstari wa 9. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka.
Amina. Yesu anasema watu wasiolipa baya kwa baya, laumu kwa laumu, hiyo ndiyo iliyoitiwa kwa sababu tukafanya nini? Tukapate baraka. Wakati jambo limekutatiza katika familia, limekutatiza katika njia hii au nyingine, ama kikazi, usibebe lawama la kusema haya yote ni sababu yako wewe, sivyo? Mzee tu anaingia kazini, labda amechelewa kazini, amekuja pale mida ya saa 3, akuulize watoto wameenda wapi? Si ni wewe umechelewa ndio maana watoto wamelala. Wewe. Hilo jambo halizungumzwi hivyo. Halizungumzwi hivyo. Maana itakuwa kama umemwekea mzee wa watu lawama na kule kazini hujui ni mikosi gani imekutana na yeye. Kitu yenye huko ni kushukuru. Mwambie mume wangu, watoto wangu wamekula saa 10, sivyo? Saa 10 tu amekula na amelala, sivyo? Mimi hata wale watoto wangu nawafundisha hivyo. Wakati nimechelewa kutoka kazini nikifika kwa nyumba, walikuwa wakiniambia, unajua Samueli hajakula. Sasa nasikia roho yangu inahukumika ndani yangu. Nikamwambia fanyeni hivi, niambieni amekula saa 10 nipate amani. Kwa nini mnihangaishe? Kwani amekula nini saa 10 na nimechelewa, mpikieni uji, sivyo? Kwani uji si chakula? Mnafanya changamoto fulani mtoto akule, lakini sio mnisubiri kwa sababu eti nimechelewa mje nipatie lawama mimi. Nahukumika jamani. Niambieni tu mtoto amekunywa uji saa 10. Na yeye ikifika tu mama mtoto nikipata amelala mama mtoto ashakula. Basi na mimi siulizi zaidi hapa na wala sifuatilia amekula nini. Amekula, story imefungwa na tunatafuta amani kwa watu wote. Amina. Lakini si kubeba lawama kumpeleka mwenzako. Kwa nini hukuteka maji? Kwani umeniachia pesa ya maji? Sasa sikukuachia ndiyo, sikatai, nilikuwa sina namba. Na ukimjibu hivyo pia utakuwa unaongeza ubaya juu ya ubaya, sivyo? Nilikuwa sina, naye hata kwambia alikuwa hana, anakwambia baadaye nitakutumanishia, kumbe ndio hivyo amebaki hana mpaka jioni. Kitu yenye huko unaweza kufanya changamoto zingine za kukava ile nafasi ili usibebe lawama, mpate kuombeana nini? Baraka. Maana kitu tunatafuta ni baraka. Unapojua kutafuta baraka, hautabeba lawama ya mtu ndani yako, ama hautabeba kitu cha mtu ndani yako kikawa kinakutatiza, haswa katika familia. Amina. Ukiishi hivyo unaishi na amani. Twende na maandiko ndugu nikimaliza.
Mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Amina. Atakaye kupenda maisha na kuona jema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Ulimi wako uzuie, usiwe mtu wa kutamka tamka makwazo. Hata kama umeyaona, kuwa na subra. Jifundishe kuwa tu na subra. Amina. Ukijifundisha kuwa na subra, hata kama jambo linachukiza, lakini ukimwelezea kwa njia inayostahili, unaweza pata jibu la kutatua ile shida yako. Lakini sio niambie sasa niko na pressure. Nimekuja pale, vyombo havijaoshwa, nyumba haijapanguswa, niko na stress zangu. Wewe badala uniache nitulie. Niniambia mama hakukuwa na sabuni, mama hakukuwa na stress za nini? Niacheni nitulie, kwani nyumba inaenda wapi jamani, si ni yetu tu. Sasa kesho naweza oshwa, kwani lazima nguo zifuliwe Jumamosi? Sasa Jumatano naweza fua wewe mama. Si ndio? Sasa kwa nini mwapatie mwenzako stress juu ya stress? Yaani huna amani tu, huna amani. Ukiona ni chafu kuna kuja wageni, zibebe ziweke chini ya mfungo wa kitanda pale. Alafu baadaye wageni wakiondoka zirudishe mahali kwake, atajua kuna nguo chafu. Ama atakuuliza ile nguo ile kwa nini hukuvaa, sivyo? Hata Kuuliza maana hajui. Inakuwa siri ya wewe na mumeo, na yule mtoto mkubwa ndiye atakuwa anajua kunaendelea nini. Kunaendelea nini. Kwa hivyo lazima ujifundishe. Ujifundishe maisha ambayo hautakuwa na wasiwasi ndani ya roho yako. Hautakuwa na shaka ama hautakata tamaa katika maisha yako. Na pale ndipo Yesu anapotaka ukaishi maisha mazuri ndani ya Kristo na kutembea na imani. Amina. Tuendelee na maandiko kumalizia.
Mstari ni wa 11. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Amina. Aache ubaya, atende mema, afuate imani, aifuate tena sana. Kwa hivyo kama ulifuata hii imani ya Kristo, uifuate tena sana. Si eti leo na credit, kesho una credit, Safaricom atakwambia ongea na mimi, atakukata. Sivyo? Ama kuna mtu anaongea bila credit hapa? Kunaye? Hakuna. Na ndivyo hivyo na Yesu naye anasema uifuate imani tena uifuate sana. Ukichelewa tu anakudiliti tayari. Jiangalie. Je, connection zako na Yesu zinaandamana namna gani? Je, roho yako na Yesu imesimama namna gani? Pale ndipo utapata wokovu na utapata jibu ya roho yako na utapata jibu la ndoa yako, utapata jibu ya mwenendo wako, na pale Kristo ndipo anapokuhitaji wewe na mimi tukaenende katika mstari wa sawa. Si tusimame na tukabarikiwe sote pamoja. Tusimameni.